Shughuli ya kuwakagua makatibu wa kudumu walioteuliwa na Rais Uhuru Kenyata imeanza rasmi hii leo, huku katibu wa kudumu mteule katika wizara ya uvuvi Profesa Japhet Ntiba Micheni akijipata matatani. Ntiba anatuhumiwa kwa matumizi mabaya ya mamlaka wakati wa enzi yake katika chuo kikuu cha Presbyterian.
It has not been approved, but
Katibu mteule wa wizara ya uvuvi Profesa Micheni Ntiba alijipata matatani alasiri ya leo katika kikao cha kamati ya bunge kuwakagua makatibu hao wateule. Profesa Micheni alidaiwa kutumia vibaya mamlaka yake.
Do you, as a chair of the board, take any responsibility as to the losses incurred by the university?
Well, Chair, what is happening nowadays is that people are going to websites and putting all documents there.
It is the official university website, not any other website, Professor. You cannot say people are... Are you also saying that the university has been that irresponsible that people are hacking into the system and uploading reports? And you've also said you are aware of the report, meaning you actually know.
Makatibu wengine waliojipata taabani ni Joseph Tiampati wa Wizara ya Habari na Mawasiliano.
What I meant in the disclosure which I made is that once confirmed to this position, I will issue appropriate instructions to my lawyer in this regard, because it would not be possible for me to continue with the case while I'm in office as PS.
Makatibu wengine wateule waliokaguliwa hii leo ni pamoja na katibu wa kilimo Sicily Kariuki, Khadija Kasachom wa mifugo, John Konchela wa Wizara ya Ugatuzi na Mipango, Daktari Ibrahim Mohamed wa biashara na utalii, miongoni mwa wengine. Shughuli ya kuwakagua makatibu wa kudumu 26 walioteuliwa itakamilika hapo kesho. Nao Wakenya wanasubiri kwa hamu kuona iwapo baadhi ya majina haya yatapita mtihani huo. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.